Na ndio maana sisi wiki hii tumeamua kuongea na nani? Na Yesu. Tutamweleza mambo yetu. Nachompenda pia Mariamu, alipoenda kwa Yesu alikuwa muwazi. Hakupindisha pindisha kama ambavyo unaombaga wewe unapindisha pindisha. Mariamu akamwambia, unajua hapa bajeti ya harusi ilikuwa ni ya watu 300 na wewe ndio sababu umeleta watu 500 hapa, tena wengine sasa vinywaji vimeperea, tumeenda kwenye maduka yamefungwa, yule mwenye duka kubwa tumempigia Bakhresa hayupo, ameenda Mtwara, kwa hiyo sasa tumekwama, imeshindikana, sasa divai haipo sasa. Hakusema hivyo, hakusema hizo mbwembwe mbwembwe zote, alisema hawana. Kuna watu wakienda kwa Yesu kumuomba kitu wanaweka marinda mengi, yani wanataka pia waonekane hawana shida. Yani anapoenda kuazima kitu kuomba kitu kwa Yesu, anataka pia aonekane hana shida, yani analinda status na brand mpaka kwa Yesu. Ni kama kabila fulani, rafiki zangu sana wa kule mkoa ambako mimi nimezaliwa, yani wao akiwa anakuazima hela anataka aonekane hana shida, ana shida ila analinda brandi. Nikamwambia, unajua kuna mtu nilimwambia niwekee milioni 9 kwenye benki, kwenye akaunti, na alikuwa hivi anaweka leo, lakini amekwama kidogo na simu yake haipatikani. Sasa sijajua amepata shida gani, lakini nimeenda pale ATM kutoa hela, kadi yangu bahati mbaya imemezwa, kwa hiyo nimeshindwa kufanikisha. Na wakati nimejaribu kufanya kwa sim banking kutoa hela, naona mtandao wa Voda hauko vizuri. Na sasa ninaomba uniazime 20,000, alafu kesho takupatia 30,000. Yaani nataka aonekane hana nini? Ili kwa shida nayo. Sasa na nyie mkienda kwa Mungu, hata kama umeshaharibu huko, nenda kwa Bwana uwe muwazi. Wewe umeshaharibu, nenda kwa Bwana uwe muwazi. Si kuna mtu, Baba niponye, niponye, wewe unaujua ugonjwa huu nilionao, niponye. Wewe umeshazingua, nenda kwa Yesu mwambie Yesu, naomba uniponye kaswende. Umeshaharibu. Halo. Sasa kuna mtu, Baba, Baba, vyote vya duniani ni vya kwako. Si unajua point inakaaga pale juu. Nyie hamkufundishwa namna ya kuandika essay. Weka point pale juu kwanza, alafu huku ndani ndio weka mbwembwe zako. Sasa ila point tuijue pale. Sasa Baba, ni heri kuwa wawili kuliko kuwa mmoja. Baba, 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 ukasema si vema. Wewe mwambie Baba, nipe mke, nipe mme. Hivyo. Alafu ndio hizo mbwembwe ndio. Ukija jirani yako mwambie jirani, uwe muwazi kwa Yesu, acha kuzunguka. Si kuna mtu hata kama akiwa anaomba hela kwa Mungu, yani anataka aonekane sio mtu wa anasa. Yani sio yani Mungu anajua una shida na hela. Haleluya. Anafahamu kuwa muwazi kwake. Nampenda Mariamu, alisema hawana. Hakusema unajua huyu aliambiwa afuatilie vinywaji hivyo. Hakusema hayo yote mbwembwe mbwembwe. Alisema hawana. Na sisi wiki hii tutamwambia Bwana, hatuna fedha, hatuna amani, hatuna furaha, hatuna hiki, hatuna kile, na Baba yetu wa mbinguni atatujaza katika jina la Yesu. Na mtu mmoja mwenye imani aseme amen. Yesu akamwambia.